الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله معه ولا إله غيره. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله وكيلا وكفى بالله شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Leo tunasoma aya 253 ya sura yetu hii ya pili. Inasema tilka rusulu, hao ni mitume aliyowatuma Allah kufikisha ujumbe wake kwa wanadamu duniani. Faddalna ba'dahum ala ba'd, hawa mitume nao wametofautiana fadhila, ubora wao, na wao pia wako katika viwango tofauti. Tumewafadhilisha wengine juu ya wengine. Kazi moja wamepewa, lakini hadhi zao mbele ya Allah tofauti. Minhum man kallama Allahu, miongoni mwao au baadhi yao Allah ameongea nao wakasikiana sauti. Warafaa ba'dahum darajatin, na wengineo hata kama hawakuongea na Allah, lakini Allah amewanyanyua daraja yao. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, na Isa ambaye ni miongoni mwa hao mitume tumempa kitabu chenye kubainisha mambo waziwazi. Wa ayyadnahu biruhil qudus, tukampa msaada kwenye kazi yake kwa kumtumia Jibril ambaye ndo anaitwa Ruhul Qudus. Walau shaa Allahu, kama Allah angetaka, maqtatala alladhina min ba'dihim, wasingegombana, wasingezozana, wasingepigana watu walioishi baada ya hao mitume. Kama Allah angetaka, hata huyo huyo wa mwanzo Adam angetosha kwamba kizazi chake chote kikarithi ule mwongozo wake, maadili yake, mwenendo wake. Angetaka Allah awafanye watu wawe hivyo, kusingekuwa na hitilafu, pasingezuka mizozo au magomvi au vita, wote wangenyoka. Na aya zinazothibitisha hilo Ni nyingi kwenye Qur'ani. Walau shaa Allahu lahadakum ajma'in, kama Allah angetaka angekuongoeni nyote mngekuwa wacha Mungu. Walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamia, anaambiwa Mtume, kama Mola wako angetaka viumbe wote wanaokuja hapa ardhini wangekuwa waumini, wangeamini. Lakini kawaacha huru na wana khiari zao, wakapewa mtihani wakiwa wako huru na wana khiari. Kwa hiyo uhuru wao na khiari yao ndiyo inaowafanya watofautiane, wakapatikana watu tofauti. Wengine wakapenda na wakachagua dunia, na wengine wakapenda na wakachagua akhera. Walau shaa Allahu, kama angetaka Allah, maqtatala alladhina min ba'dihim, wasingepigana watu waliokuja kuishi baada ya kuondoka mitume. Wangefuata ule ule mwenendo wa mtume, wangemthamini hata kama hayupo, wangemheshimu na wakamtii. Kama Allah angetaka afanye hivyo, ingekuwa hivyo. Min ba'di ma ja'atuhumul bayinati, baada ya kushakuwajia ubainifu. Huyu mtume alipokuja sikapewa ubainifu, kapewa kitabu. Kama sisi mtume wetu kishaondoka, lakini kitabu kipo, ndo hiki tunasomeshana cha Qur'ani. Lakini kuna wanaokikubali na wengine wakaona it's good for nothing, hakina maana yoyote. Kuna wanaokithamini na wengine wanaona hakifai. Kuna wanaoishi kwa muongozo wake na wengine wanasema huu hauna nafasi kwetu. Lakini kitabu kipo. Tunaambiwa kwamba kitabu hichi kuna mtume alipewa, kaishi, kafanya hivi, kafanya hivi. Kama angetaka Allah tungenyooka sote tukamfuata huyo mtume. Lakini walakin ikhtalafu, lakini watu wanakhtilafiana. Watu hawana dhamira au lengo moja, kila mmoja ana personal interests zake. Faminhum man amana wa minhum man kafara, wanapatikana katika watu ambao wanaamini kilichomo kwenye huo ubainifu au kwenye hicho kitabu. Wa minhum man kafara, wengine wanakikana, wanakataa, wanafata vitu vingine. Ule uhuru na khiari waliopewa, basi wanajifanya wana haki ya kuchagua, hichi sikitaki, nitachukua hichi. E bwana, hicho tumeambiwa kibaya, mimi ndo nimekipenda. Anafata alichokipenda. Faminhum man amana wa minhum man kafara. Wako huru watu, kwa hiyo uhuru wao wanautumia wanavyoona sawa. Miongoni mwao watu wako wanaoamini ujumbe uliotoka kwa Mola wao, na miongoni mwao wako wanaoukataa, wanaukufuru. Walau shaa Allahu maqtatalu, hata kama kuna waumini na wanaokuwa sio waumini, kama Allah angetaka wasingegombana hawa, wasingepigana. Walakin Allah yafalu ma yurid, lakini Allah kayaachia mambo yaende kama mnavyoyaona, kwa sababu Allah hufanya anavyotaka, kataka iwe hivi. Walau shaa Allahu, kama angetaka Allah, maqtatalu, wasingepigana watu. Walakin Allah yafalu ma yurid, lakini Allah anafanya anavyotaka. Kataka iwe hivi, kawapa watu uhuru, kawaacha wakiwa wana khiari zao, akawaletea muongozo wake, akawaambia watakaoukubali watapata nini na watakaoukataa huu watapata nini. Kila kitu wameambiwa, lakini wako huru na wana khiari kuchagua watakalo. Sasa hapo kwenye uhuru na khiari ndo panapo mtihani wao watu. Wako watakaofaulu na wako watakaofeli mtihani huo. Tunasoma aya hiyo leo. Lamma dhakara taala fil ayati sabiqa, baada ya Allah kututajia kwenye aya tulizopita hapo nyuma, istifaa Talut, katutajia uteuzi wake wa kumteua Talut.
Ni mtu mwema miongoni mwa Banu Israili. Allah akamteua akampa dhamana ya uongozi. Haijaambiwa kwamba huyu ni mtume, lakini tuliambiwa viongozi wa taifa la Israeli walikwenda kwa nabii wao wa wakati huo, wakaomba wateuliwe kiongozi atakayeongoza vuguvugu la ukombozi wa nchi yao, taifa lao. Kiongozi waliyemuomba Allah akawateulia huyu Talut. Kwa hiyo baada ya huko kutujulisha Allah kisa cha uteuzi wake kwa huyu jamaa ala Bani Israil, kamteua awaongoze Banu Israil, akafanya kazi yake vizuri kama tulivyopitia aya. Watafdhili Daud alaihim, na pia Allah kwenye aya zilizopita ametuonyesha utukufu wake aliyompa Daudi juu ya wana wa Israeli wengine. Daudi ambaye kwa umri alikuwa ni mdogo, juu yake kuna watu wenye umri mkubwa, kuna watu wazoefu wenye elimu za fani mbalimbali, lakini Allah akamfadhilisha Daudi, akafanya kazi moja kubwa na muhimu kwa taifa lake na akapata matukufu kama yalivyoambiwa. Allah akampa ufalme baadaye, kampa utume na akamfundisha elimu za mambo mbalimbali yanayolaiki kwenye maisha yake ya majukumu ya kazi yaliyopewa. Kwa hiyo Daudi kafadhilishwa kuliko wana wa Israeli wengine bilmulki wanubuwa, kafadhilishwa kwa kupewa ufalme na kwa kupewa utume. Thumma, kesha baada ya aya hizo, khataba rasulahu sallallahu alayhi wasallama, Allah anamhutubia, anamsemesha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye aya tunayosoma leo. Hiyo kama alikuwa anasimuliwa matokeo ya zamani ambayo hakuwepo yalipotokea, sasa anaambiwa, anasemeshwa yeye mtume sallallahu alayhi wasallam biannahu min almursalin, anaambiwa na wewe ni miongoni mwa watu niliowatuma, kama hao ninaokusimulia. Hao niliwatuma na wakatekeleza majukumu kwenye mazingira magumu kama unavyosimuliwa, na wewe ni katika niliowatuma, na utafanya kazi yako, utakumbana na changamoto nyingi. Kazi hii ina mazingira magumu sana. Wa kana dhahiru lafdhi yaqtadi at-taswiyata baina ar-rusul, maneno ya wazi, dhahiri ya matamshi yaliyopo inaonyesha kwamba jukumu la mitume waliotumwa na Allah liko sawa, jukumu lao ni moja, lakini kwenye hadhi wanatofautiana kutokana na ufanisi au mazingira ya kazi zao, wanatofautiana, jukumu lao ni moja. Baada ya hapo, dhakara fi hadhihi alaya, Allah ametaja katika aya hii anna almursalina laisu fi darajatin wahidatin, hawa mitume hawako katika levo moja, hawako kwenye daraja moja, wanatofautiana vyeo kama wanavyotofautiana watu kwenye serikali. Kuna vyeo tofauti tofauti, wengine wako juu, wengine wako chini kidogo, wengine chini, wako hivyo. Aya inatufunza kwamba anna almursalina laisu fi darajatin wahidatin, hawa mitume nao pia hawako kwenye daraja moja, bal ba'dhuhum afdalu min ba'd, bali baadhi yao ni wenye fadhila zaidi kuliko wengine. Kama yakunu tafadhulu baina albashar, kama ilivyo tofauti ya thamani au hadhi baina ya watu kwenye jamii yoyote, hawafanani watu. Kwa hiyo na hata mitume hawafanani. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Tilka rusulu, Allah anamwambia mtume wake Muhammad, hao ni mitume.
Aya tulizopitia zimemtaja Musa alayhi salam. Alam tara ila almalai min bani Israila min ba'di Musa, katajwa Musa hapo. Baada ya Musa wakaja anbiya, mitume anbiya, sio mursalin, wakawaongoza watu wao kwa Taurati ile ile ya Musa, na wakatumia sheria zile zile zilizomo kwenye Taurati. Mtume mwingine aliyetajwa katika hizo aya tulizopita ni Daud alayhi salam, wa atahu Allahu almulka walhikmata wa allamahu mimma yasha. Daud ni rasulu min almursalin. Halafu hapa ametajwa Isa alayhi salam, pia alikuwa ni mtume kwa Banu Israil hao hao, naye kapewa kitabu cha Injili, na mtume wetu naye ndo akaambiwa kwenye aya ya 252 kaambiwa wa innaka laminal mursalin. Kama unasoma unataka uzoefu wa kazi hii, angalia wenzako, machungu waliopitia, ugumu wa kazi walizofanya, nawe ni miongoni mwa hao. Hiyo kazi siyo lele mama uliopewa, na wewe ni miongoni mwa hao mitume. Tilka rusulu, hao ndo mitume, na hizo ndizo dhamana walizopewa, na hayo ndiyo majukumu yao ya kazi walioyatendea kazi, na wewe ukiwa ni miongoni mwao. Faddalna ba'dahum ala ba'din, hao mitume wako kwenye tafdhili tofauti, tumewafadhilisha baadhi yao kuliko wengine, kila mmoja ana hadhi yake. Yani ulaika rusulul kiram, hao mitume watukufu tunaokusimulia, alladhina qasasna alaika, ambao tumekusimulia habari zao. Ulaika rusulul kiram, hawa mitume watukufu, alladhina qasasna alaika min anbaihim ya Muhammadun, ambao habari zao tunakusimulia ewe Muhammad. Hum rusulullahi haqa, hao ni mitume wa Allah kweli. Lakini angalia jinsi walivyopingwa kama wewe unavyopingwa, jinsi walivyokuwa na maadui kama wewe ulivyo na maadui. Sio hoja kwa sababu katumwa na Allah basi kazi yake iwe nyepesi, yuko kwenye msaada wa Allah. Kazi ndo hiyo, na machungu waliopitia ndo hayo kama unavyosimuliwa, na wewe ni miongoni mwao, umepewa jukumu hilo. Hao ni mitume kweli, tumewatuma kwa watu, lakini angalia historia zao na mazingira ya kazi walizofanya. Waqad faddalna ba'dahum ala ba'din, na kwa hakika hawa mitume hatukuwaweka daraja moja, wengine tumewaboresha, tumewatukuza juu ya wengine. Fi rifati wal manzila, kwenye hadhi na vyeo vyao wako tofauti. Wal maratib, ndo hiyo hiyo vyeo, alali ya vya juu kabisa, wanapitana daraja, wanapitana daraja. Ni mitume wote, ni mitume, jukumu lao la kazi ni moja, lakini wanatofautiana daraja. Minhum man kallama Allahu, katika hawa mitume tuliokusimulia yupo ambaye aliongea na Allah. Wewe hujafanyiwa hivyo, na sio wote waliofanyiwa hivyo, lakini minhum man kallama Allahu, kama Musa alayhi salam, kasikia sauti, anaulizwa akajibu, akapewa maelekezo akatekeleza. Yani wanaongea na yeye anaongea, anaomba maelekezo, wanabadilishana, kasikia, kaongeleshwa kwa sauti.
Minhum man kallama Allahu, katika hao mitume yupo ambaye Allah aliongea naye. Minhum man khassahu Allahu bitaklimi, miongoni mwa hao mitume tuliokusimulia wako ambao wana specialization ya kuongeleshwa na Allah, wamefanya conversation bila wasitatin, bila ya kutumia media wasita, wote wanaongeleshwa na Allah, lakini hutumwa malaika kamwambie fulani afanye jambo fulani, adhibiti jambo fulani. Ni maongezi, lakini kwa kupitia wasita wa malaika. Lakini yuko ambaye kaongeleshwa na Allah bila ya kupitia wasita wa malaika, ka Musa alayhi salam, kama Mtume Musa alayhi salam. Yeye kapewa utume kwa kuitwa mahala, akasemeshwa maneno live, ingawaje aliongea naye hakumuona, lakini alikuwa anasikia sauti yake, wanajibishana maneno. Anaulizwa, wama tilka biyaminika ya Musa, Musa, mkono wako wa kulia umeshika nini hicho? Akajibu, hiya asaya, hii ni fimbo yangu, atawakau alaiha, natumia katika kutembelea. Wa ahushu biha ala ghanami, naitumia pia kupopolea majani kwa ajili ya mbuzi na kondoo wangu. Majani ya miti yaliyoko juu mbuzi hawafiki, mimi napopoa na waangushia chini wanakula. Walia fiha maaribu ukhra, pia nina matumizi nayo mengine tofauti tofauti. Fimbo hii, maongezi yalikuwa. Musa alipata bahati hiyo. Warafaa ba'dahum darajati, na wengine Allah amenyanyua daraja zao juu ya wengine. Yani maana yake wa minhum, na katika hao tunaokusimulia miongoni mwao, man, anapatikana ambaye khassahu Allahu bilmartabati rafia, Allah amempa takhsusi au takhsis ya martaba au cheo cha juu kabisa, asamia, cha kutajikana, ka khatamil mursalina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, aliyetukuzwa kwa cheo ni kama huyu mtume wa mwisho Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fahuwa sayyidul awwalina wal akhirina fi dunya wal akhirah, yeye ndo bwana mtukufu wa watu wa mwanzo mpaka wa mwisho duniani na akhira. Wa kaabil anbiyai, na kama yule baba wa manabii, baba aliyetoa kwenye kizazi chake manabii wengi, Ibrahimul Khalilu, ambaye ni Ibrahimul Khalil, na yeye ana hadhi ya aina yake, ni mtukufu. Hata huyu anayeitwa mtume wa mwisho kaambiwa afuate mila ya Ibrahim, kwa hiyo ni mtukufu mno. Huyu mtume wetu kaambiwa amfuate, amuige Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo wametofautiana kwa vyeo. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, na miongoni mwa hao yumo Isa alayhi salamu ambaye tumempa na yeye kitabu chenye kubainisha mambo, haki na batil, thawabu na dhambi, kupatia na kukosea. Kitabu kimewafafanulia watu yanayowafaa kwenye dunia yao na akhira yao. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, na Isa naye ni mtume wetu, tumempa kitabu chenye kubainisha kila kitu. Yani wa minhum, miongoni mwa hao mitume tuliowatuma, man a'tahu Allahu almu'jizati albahira, yupo ambaye Allah amempa miujiza mikubwa ya wazi kabisa, ka ihyai lmauta, kama kuwafufua watu waliokufa, watu washaokufa weshazikwa, anawafufua wanakuja kwenye uhai, anaongea nao, halafu wanarudi tena kwenye hali yao ya kufa. Wa ibra'il akmaha wal abrasa, alikuwa na uwezo wa kuwaponyesha watu waliozaliwa vipofu na watu wenye ugonjwa usiokuwa na dawa kwa wakati huo, wa mbaranga, ugonjwa wa ngozi. Miujiza yake yeye alikuwa anafanya hivyo. Wa ikhbari anil anil mughayibati, na alikuwa ana uwezo wa kuwapa watu taarifa ya mambo ambayo yamefichikana. Yani anatoka mtu kwake jimbo la mbali, kaja kwake Mtume Isa, basi Mtume Isa ana uwezo wa kumwambia huko kwake alikoondoka, mjini kwake au nchini kwake, anampa taarifa za huko wakati mwenyewe yuko hapa anaongea naye. Wa ayyadnahu biruhil qudus, tumempa msaada huyo Isa wa kufanya kazi zake kwa urahisi, kwa kumtumia malaika ambaye kazi zake ni za kiutawala kwenye ufalme wa Allah. Jibril alayhi salam, yeye ndo kiongozi wa malaika wote. Halafu kazi yake kubwa ni kuja kuleta risala kwa watu duniani. Yeye ndiye aliyekuwa anawaletea wahai mitume wote, Jibril alayhi salam. Yaani maana yake huyu Isa alayhi salam, qawainahu bi Jibril al-amin, tumempa nguvu kwenye kazi yake kwa kumpa msaada wa huyu Jibril muaminifu. Wa huwa Isa ibn Maryam, huyu aliyepewa miujiza ya wazi ni Isa ibn Maryam. Kwa hiyo hao wote kama unavyosimuliwa Muhammad ni mitume niliyowatuma mimi kwa watu duniani, na kazi yao haikuwa nyepesi. Wamefanya kazi kwenye mazingira magumu, changamoto zilikuwa nyingi, wakakumbwa na misukosuko. Ndio mnasikia hata huyo Isa kahukumiwa kwenye mahakama ya binadamu, akapewa adhabu ya kifo. Sasa ujue kazi hata kama inatoka kwa Mungu, imekuja kwa viumbe wake, haiwi rahisi. Viumbe kama wangemuona wangepambana naye. Wako wengine wana rekodi za kwamba wametamka maneno. Viongozi hao wanawaambia waumini, kama Mungu wenu nitamkamata, ninamuweka selo namba 14. Yaani ni selo waliohukumiwa watu kifo, basi na yeye angemfunga condemn. Unaona binadamu, na innal insana la yatgha raahu istaghna walau shaa Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim, kama Allah angetaka baada ya kutuma hawa mitume wake wakafanya kazi aliyowatuma, halafu muda wao wa kazi ukisha wanaondoka. Sasa baada ya kuondoka kwao, kama Allah angetaka angeihifadhi ile kazi ya mitume wake. Watu wanaokuja baada ya kuondoka mtume wangefata yale yale ya mtume. Kama Allah angetaka angetumia nguvu zake, basi watu wangelikuwa hawana khiari, wangekuwa kama malaika, sam'an wa taa. Mnafahamu hivyo eh? Kaletwa mtume, kawakuta watu kwenye ujinga, kapambana mpaka kawaelimisha, haki ikatawala, wakaielewa watu wengi. Kama Allah angetaka angeihifadhi tena ile haki, angeihifadhi ile juhudi ya mtume wake. Baada ya kuondoka yeye, wanaokuja baada yake washike ile ile haki, wasitofautiane. Kama angetaka Allah angefanya hivyo. Walau shaa Allahu, kama angetaka Allah, maqtatala alladhina min ba'dihim, wasingegombana wasingepigana wale watu wanaokuja wakaishi baada ya kuondoka hao mitume waliotumwa. Min ba'di ma ja'atuhumul bayinat, wapigane kwa nini wakati ubainifu weshaletewa, ushawafikia? Mwambiwa mtume kaja hapa wa Allah, kaagiza hichi, kaagiza hichi, kakataza hichi, kakataza hichi. Ubainifu upo kwenye jamii za watu, alafu bado watu wanafanya makosa, inakuwaje? Na wengine wanaambiwa, wengine wenzenu walifanya kosa hili, wameangamizwa, athari za miji yao zipo pale, kaangalieni magofu. Wale waliangamizwa kwa kumpinga mtume. Basi ingelitosha hii kuwa ni mafunzo, wengine wangeogopa, wangenyoka. Lakini wapi bwana, ndo kwanza ubabe unazidi, ubabe unazidi hata kwenye haki za Mola Muumba, viumbe wanakuwa ni wababe.
Wanazikataa, wanazikiuka. Kwa hiyo Muumba angelitaka lisingetokea hilo, lakini kaachia kwa hikma maalum. Yani lau arada Allahu, kama angetaka Allah, maqtatala al-umama alladhina ja'u ba'da rusuli, umma zinazokuja baada ya kuondoka hawa mitume. Kila mtume anayetumwa baada ya kuondoka yeye, umma unaokuja baada yake usingegombana. Min ba'di alhujaji albahirati walbarahina satia, baada ya hoja zilizojengwa za kukinaisha na dalili za kutosheleza walizoziweka hawa mitume. Watu wanao akili zao wangenyooka kwa zile zile hoja na dalili za mitume. Hata kama mtume hayupo, watu wangelikuwa wana nidhamu ya kufuata kitu ambacho kina hoja na dalili, kiko wazi, cha kweli, akili zinakikubali, wasingekataa kama Allah angetaka. Allati, hoja ambazo jaatuhum biha rusuluhum, wamekuja nazo hawa mitume wao. Watu wasingelizikataa hoja na dalili walizokuja nazo mitume wao kama Allah angetaka kufanya hivi. Falau shaa Allahu, kama Allah angetaka basi, ma tanazau wala ikhtalafu wala taqatalu, watu wasingezozana, wasingehitilafiana, wala wasingepigana, wangelikuwa ni ndugu. Mtume wetu kaondoka, kausia kabisa, kasema msije mkarudi kwenye ukafiri baada ya kuondoka mimi, mkaja mkapigana wenyewe kwa wenyewe. Na kuweni enyi waja wa Allah ni ndugu, kuweni ndugu. La tarji'u ba'di kufaran yadribu ba'dukum unuqa ba'di, nikifa mimi msije mkarudi kwenye ule ujinga wenu na ukafiri wenu, mkawa mnapigana mnakatana vichwa wenyewe kwa wenyewe. Wakunu ibadallahi ikhwana, enyi waja wa Allah kuweni ndugu. Lakini sasa hivi si Waislamu wenyewe kwa wenyewe, watu wenye kitabu cha Qur'ani chenye hoja na dalili za kutosheleza, hatuivi chungu kimoja, malumbano kila siku, kutiana motoni, kuchongeana kwa maadui, ndo vilivyotawala. Allah inathibitisha, aya inathibitisha kama Allah angetaka haya yasingetokea, lakini kayaachia kwa hikma maalum. Walaja'alahum muttafiqina ala ittiba'i rusuli, angewajalia Allah waja wake, yani kama angetaka, laja'alahum, angewajalia waja wake muttafiqina ala ittiba'i rusuli, wote wakawafikiana kufuata mafunzo ya mitume wao. Jamani, kuna mtume kaja katumwa kutoka mbinguni kwa Mola wetu, kafundisha hichi, kaamrisha hichi, kakataza hichi, tunapaswa kunyooka kumtii. Kama anna rusula, kama ambavyo mitume wenyewe au mitume muttafiquna ala kalimati lhaqi, wote wana itifaki moja, wanakubaliana kulifikisha tamko la haki kutoka kwa aliyewatuma. Mitume hawatofautiani, hakuna mtume anayekanyaga kazi ya mwenzake akamponda kwamba hakufanya vizuri. Kwa mtume mwingine kapata watu wengi wamemwamini, wamemfuata, mwingine kakosa watu. Lakini nimemsikia mtume gani akamponda mtume mwenziwe? Mathalan, tuseme mfano katika mifano tunayoijua, tunaambiwa Nabii Nuhu kafanya kazi ya kulingania watu wake kwa muda miaka 950, lakini mpaka siku wanaangamizwa watu wake, yeye kaambiwa aingie kwenye safina na walioamini hawafiki 100. Kazi ya miaka 950 natija yake ikapata watu hawafiki 100. Kuna kauli zinatofautiana, wengine wanasema walikuwa 70, 71, 80 na vitu kama hivyo, chini ya 100. Sasa huyo aliyepata watu wengi wakamwamini, akaunda jeshi, akapigana vita, ndo amcheke yule kwa sababu hakupata watu? Ndo kafanya kazi gani muda wote huo? Hakuna. Mitume hawajafanya kosa la kukosoana wenyewe kwa wenyewe au mmoja kudharau kazi ya mwenzake. Wote wanaafikiana, wanaheshimiana. Kila nabii anasimulia kazi ya mwenzake, matukufu walioyafanya, hakuna anayemponda mwenzake. Kwa hiyo na wale ambao wamepelekewa manabii, kama Allah angetaka angewafanya kama waumini wakawa na itifaki, wakawa wanaongea sauti moja, wana lengo moja, wanaenda njia moja. Kama angetaka Allah angefanya hivyo. Wa idha akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, kwenye suratu Ali Imran Allah anatusimulia, kumbukeni katika kitabu chenu hiki Allah anapochukua miadi yenye uzito wa kiapo kwa watu anaowapa utume. Yule mtu anayepewa utume, kabla hajapewa hilo jukumu, kwanza kuna usaili unafanyika, kuna dodoso anazipitia. Allah huwa anawauliza, anawahoji, anafunga nao makubaliano. Lama ataitukum min kitabin wa hikmatin, wanaambiwa au mitume kabla hawajapewa utume, endapo nitakupeni kitabu nikakupeni na uongozi kwa jamii zenu. Hikma tumesema jana ndo utume huo. Lama ataitukum min kitabin wa hikmatin, aya imezungumza generally kwamba Allah mitume wote huwafanyia hivyo, lakini specifically kila mtume huwa anaambiwa, ikiwa nitakupa kitabu chenye mwongozo wangu nikakubebesha na dhamana ya uongozi wa watu wako, ukawa wewe ni mtume wangu kwa watu wako. Thumma jaakum rasulun, halafu nikaja nikakuleteeni mtume, yani nikakuletea mtume mwingine. Wewe upo unafanya kazi, nikaona niongeze nguvu ya kumtuma mwingine ufanye naye kazi naye pamoja. Musaddiqun lima ma'akum, huyo mtume nitakayemtuma anakuja kufanya kazi ile ile unayofanya kazi wewe, unayoifanyia wewe, anayasadikisha yale yale unayoyasema wewe. La tu'minunna bihi wala tansurunnahu, je, mtamwamini? Kwa hiyo mtu mmoja mmoja anaulizwa, nikikupa kazi yangu halafu nikaona iko haja ya kuongeza nguvu ya kukutumia mwenzio anafanya kazi ile ile unayofanya wewe, utamwamini? Utampa ushirikiano? Aya inasema wote wamekubali, wakasema ukimtuma mwenzangu aje afanye kazi ile ile ulionipa mimi, nitampa ushirikiano, sitopingana naye. Allah anawaambia, qala, anasema Allah, aaqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, munalikubali hilo na mjue mnachukua ahadi nzito mbele yangu hapa, nisije nikakupeleka nikakupa wadhifa huo ukaja ukafanya tofauti. Qalu aqrarna, mitume wote wanasema tunakubali na hatutofanya hivyo. Qala fashhadu wa ana ma'akum minashahidin. Allah anawaambia mitume wote, tunakubaliana hivyo, shuhudieni mlichokisema na mimi niko pamoja na nyinyi katika wenye kushuhudia tulichokubaliana. Kwa hiyo hukuti conflict kati ya kazi ya mtume huyu na mtume huyu, wakakosoana wakapondana, wote wametumwa kwa watu na wamekuja na message moja, aniabudullaha wajtanibu taghuta, enyi watu nyinyi ni viumbe mnatakiwa mumwabudu muumba wenu, achaneni na vitu vya kupangwa pangwa na viumbe wenzenu, fateni vya muumba, acheni vilivyotungwa na vinavyosimamiwa na viumbe. Kazi kubwa ya mitume wote ni hiyo, hawajapingana, hawajazozana. Sasa Allah anasema wafuasi wa mitume ndo hutofautiana, ni kwa sababu ya mgongano wa maslahi. Kila mmoja, kama hizi aya za Banu Israili tulivyoziona, Zinasema kwamba kila mmoja anasema nahnu ahaqu bilmulki minhu, nafasi hii sisi ndo tunastahiki zaidi kuliko huyu. Hapa wakuwa shekhe mkuu ni mimi na sio fulani. Kwanza yule madrasa yake hivi, kwanza yule aliposoma hapa, kwanza yule tabia yake hivi. Yani ni kuumbuana, kuumbuana, hicho tunachokijenga chembelecho msemo wa Kiswahili, yani tunawamba nyumba moja. Kwa nini tugombaniane fito? Waswahili wa zamani hawakuishi kwenye zama hizi za mijengo ya kifahari, nyumba za miti, mnakata majengo huko, mnaburura, mnaleta, mnachimba mashimo, mnaweka nguzo, halafu zinawambwa kwa fito ili ukandikiwe udongo ukae mle kwenye fito. Si mnafahamu nyumba hizo? Japo mnaishi kwenye mijengo ya kisasa, lakini si mnajua kwamba hizo nyumba zipo. Sasa walikuwa wanasema Waswahili, tunawamba nyumba moja, kwa nini tugombane kwa fito? Yaani hizi fito zote tunazitumia kwenye nyumba hii, halafu unagombana, mie nipo kwenye kiwambaza hichi, we kiwambaza hicho, tunagombana mie na wewe kwa mzigo wa fito, tunawamba nyumba hii. Mnaufahamu huo msemo? Sasa ndo sisi Waislamu wa leo, kila mmoja hajui. Kwa hiyo sote wajinga hatujui. Tatizo. Kwa hiyo hii Allah anasema kaacha kwa sababu ndiyo fekta ya watahiniwa. Mtihani lazima uwe hivyo, mtahiniwa lazima awe huru na ana khiari. Tukipitia kwenye aya nyingine kama kwenye Suratu Shamsi, Allah amesema wa nafsin wama sawaha. Ni mtiririko wa viapo. Hiyo aya, hiyo sura imeanza na viapo tangu mwanzo mpaka kufikia hapo, na hicho wa nafsin wama sawaha ni kiapo. Allah anaiapia nafsi ya binadamu na anajiapa mwenyewe, ambaye katika kuumba hakufanya makosa ya kimaumbile, ya kimaumbaji. Nafsi za binadamu zote kaziseti sawa sawa, kiumbile tumeumbwa sawa sote. Halafu baada ya kuumbwa nafsi hii ya binadamu, faalhamaha fujuraha wa taqwaha, muumba akaweka na vitu vya ziada, kaweka kwenye hii nafsi sensa inayoiwezesha hii nafsi kujitambua na kujua jema na baya. Kila nafsi imeumbiwa hivyo, inajua hili zuri, hili baya. Kimaumbile ziko sawa, halafu zikapewa na uwezo. Alhamaha, yani kazipa ilham, hiyo ni built-in sensor, kila mtu anayo. Fujuraha wa taqwaha, anajua maovu kwenye nafsi yake ni yepi na mema ya kiuchamungu kwenye nafsi yake ni yepi. Kila mtu anajua, na ukitaka kufanya utafiti wewe mwenyewe utagundua. Yani tusende kwenye dini, kwenye maumbile tu ya kibinadamu kikawaida, mtu anapenda sana kuiba, na akiipata fursa ya kufanya hivyo anaifanyia kazi, anaitumia, ndiyo eh? Kwa sababu anataka kwa njia ile aongeze kipato cha kwake. Lakini je, mtu yeye kuibiwa anapenda? Yeye akipata fursa ya kuiba haiachi, anaitumia. Lakini ikitokea fursa kwa mwingine akamuibia yeye, muangalia anavyolalamika na kuhangaika. Kwa hiyo obviously inafunza wizi ni jambo baya, na katika kipimo kwamba lile unaloliona wewe hupendi ufanyiwe, basi ni baya, usimfanyie mwenzio. Kimaumbile iko hivyo, ndiyo eh? Mtu anapenda starehe zake azini na wanawake wa wenziwe, atamchukua mama wa mwenziwe, dada wa mwenziwe, shangazi wa mwenziwe, mtoto wa mwenziwe, lakini kimaumbile yeye anapenda ili afanyiwe. Yaani wewe utoke umvizie demu wake umchukue, au umvizie mtoto wake mwari uende naye, si unapewa ubakaji mwanangu? Kimaumbile iko hivyo. Hili jambo yeye hapendi kufanyiwa, Lakini kwa nini yeye akipata fursa anawafanyia wengine? Kama tungejua vipimo hivi, dunia singekuwa mahala pazuri pa kuishi, kila mmoja akaheshimu cha mwingine. Mifano hiyo miwili nimetoa, mnanifahamu vizuri nadhani. Sasa Allah asema kaiumba nafsi sawa sawa ya kila mtu, akaipa na uwezo wa kufahamu zuri na baya. Lile utakaloliona wewe baya, hili mimi sipendi nifanyiwe, hilo ni baya na kwa mwingine pia. Halafu baada ya kuiseti hivyo nafsi, hapa ndo akaiwacha huru na akaipa khiari. Qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dassaha. Atakayefaulu ni yule atakayejitahidi kuitakasa nafsi yake, akaidhibiti kwenye yale ambayo inajua hili ni baya, akajizuia, mimi hili sipendi nifanyiwe na sitomfanyia mwenzangu. Na lile analojua hili ni jema, mimi sipendi nilikose hili na nitawahimiza wenzangu wasilipuuze. Si tungeishi vizuri? Qad aflaha man zakaha, kwa hakika atakayefaulu mbele ya Allah ni yule atakayeitakasa nafsi yake, akanyooka sawa sawa, akaacha yasiyotakiwa na akafanya yale yanayotakiwa. Huyu ndo kafanikiwa. Lakini yuko huru, lile linalotakiwa anaweza akatumia uhuru wake akasema hili limehimizwa sana, lakini mbona mimi silipendi, na achana nalo, silitaki bwana. Mungu na akafanya anavyotaka. Hili limekatazwa sana na limetishiwa sana adhabu kali, mbona jambo la kawaida tu, mimi nitafanya. Mungu tena akafanya anavyotaka. Mtu yuko huru na ana khiari, anatumia uhuru na khiari yake kufanya maamuzi mwenyewe. Kwa hiyo kila mtu kati ya mimi na wewe wako hivyo. You are free to choose whatever you like. Kwenye maisha haya ya duniani mko huru kuchagua lile mnalolitaka. Lakini Allah alipoleta hiyo bayinati, mwongozo aliyowapa mitume, kafahamisha anayoyataka yeye na asiyoyataka yeye, na akatoa matokeo. Ukifanya nisiyoyataka, matokeo yako yatakuwa haya. Ukiacha nilivyohimiza mimi ninavyotaka, matokeo yako yatakuwa haya. Umeasi, nitakuadhibu. Ndo vipo vitabu hivi. Lakini nyinyi mnaosoma vitabu si mko huru, mnafanya tofauti na vitabu vinavyoelekeza. Ndo mtihani wenu uko hapo. Mmenifahamu eh? Kwa hiyo aya inaelekeza hivyo. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, hao ewe mtume wetu ni mitume tuliowatuma kama wewe. Maana aya ya nyuma hapo imemalizia wa innaka laminal mursalin, na wewe ni miongoni mwa mitume tuliowatuma. Sasa hao tunaokusimulia hao, tilka rusulu, hao ni mitume tumewatuma kama tulivyokutuma wewe. Faddalna ba'dahum ala ba'din, tumefadhilisha baadhi yao juu ya wengine kwa daraja zao. Minhum man kallama Allahu, muna ambao Allah ameongea nao katika hao mitume. Warafaa ba'dahum darajatin, wengine kawatukuza zaidi daraja zao kuliko wengine. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, na Isa naye tumemtuma tukampa kitabu chenye ubainifu. Wa ayyadnahu biruhil qudus, tumempa msaada kwenye kazi yake kwa kumtumia Jibril kama wanavyotumiwa mitume wengine. Pia ni jawabu kwa wanaosema ni Mungu Isa au mtoto wa Mungu au anahisa kwenye uungu, yani wamempandisha sana kuliko hadhi yake aliyopewa. Kapewa kitabu cha mwongozo na ni mtume aliyetumwa kuja kuwaletea mwongozo wa Mola wake wanadamu wenziwe. Kapewa na kitabu chenye ubainifu. Wa ayyadnahu biruhil qudus, tukampa na msaada wa kumtumia malaika Jibril, Roho Mtakatifu, ambaye Jibril huyu hakumshukia Isa peke yake, anakuja kwa mitume wote. Hata huyu mtume wetu Muhammad kafundishwa na Jibril alayhi salam. Kwa hiyo na yeye Kashushiwa muongozo aliopewa na Jibril kama wengine walivyoshushiwa muongozo na Jibril, ukashushwa kwa watu ili watu waongoke. Walau shaa Allahu, kama Allah angetaka, maqtatala alladhina min ba'dihim, wasingepigana waliokuja kuishi baada ya kuondoka hawa mitume waliotumwa. Wote wangefuata muongozo ule ule tu, wakawa na heshima na uchamungu. Maqtatala alladhina min ba'dihim, wasingepigana watu waliokuja kuishi baada ya kuondoka mitume. Min ba'di ma ja'atuhumul bayinat, baada ya kujiwa na ubainifu. Ubainifu wanao mbele yao, kitabu kipo, wangelifuata tu kitabu. Lakini vitabu vingapi vimerekebishwa? Wanadamu wamevirekebisha, wametia ufundi wao humo, wakaondosha wasioyataka, wakaingiza mengine wanayoyataka, na wakarekebisha vitu visomeke wanavyotaka wao kwenye vitabu vya Allah. Wakati vitabu vyao wanavyoandika wenyewe hawakubali, wanasema haki ya kunakili imehifadhiwa. Mtu anatunga kitabu anakiwekea kinga, lakini kitabu cha Allah wamekitia mkono wakakichafua. Yote hayo kama Allah angetaka yasingetokea. Walakin ikhtalafu, lakini watu wanahitilafiana, wanatengeneza ikhtilafu za maksudi. Faminhum man amana wa minhum man kafara, miongoni mwao wamo wanaoamini na miongoni mwao wamo wanaokufuru. Wengine wanakubali, wengine wanakataa, wengine wanakuwa wema, wengine wanakuwa waovu, na kila mwenye maamuzi yake anajisikia yuko sawa tu, mpaka ifike siku ya ufafanuzi ndo watu watakapojuta wakaomba warejeshwe kidogo. Rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu hatta idha jaa ahadahumul mautu qala rabbi irji'uni. Wanatenda ukorofi na maasia mpaka mmoja wao yakimfika mauti, siku roho inachukuliwa, pale ndo anaona reality, pale ndo mtu huomba rabbi irji'uni, Mola wangu ni release kidogo, niachie kidogo, nirudishie uhai, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili nifanye yale mema niliyoyaacha. Anajua kumbe kayaacha mema mengi tu, na alikuwa ana uwezo wa kuyafanya. Anaomba muda wa ziada wakati roho inachukuliwa, aje ayafanye yale aliyoyaacha. Anajua naondoka mimi sijaswali, sijatoa zaka na pesa ninazo, anastarehea tu pesa zake. Roho inachukuliwa, anaomba muda aje arekebishe. Kala, anaambiwa hicho kitu hakitendeki. Innaha kalimatun huwa qailuha, yale pale huwa ni maneno tu mtu anayatamka, hayazingatiwi tena. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, kinachowakabili mbele yao ni kiziwizi cha kukaa barzakhi mpaka siku ya kufufuliwa. Ushayakoroga, ushayaharibu, muda wako ukiisha hupewi wanyongeza, unaenda we ni mharibifu, unasubiri siku ya hukumu. Lakini Allah angetaka angewanyoosha, wasingefanya hivyo, lakini kawaachia kwa sababu ndo mtihani, na kwenye chumba cha mtihani mtu haambiwi jawabu. Mnanifahamu nikisema hivyo eh? Ukiwa kwenye chumba cha mtihani huo wa skuli, masomo ndo yale ushasoma mwaka mzima, na unajua mwisho wa mwaka kuna mtihani, wanatafutwa watakao pasi na watakao feli, alafu wewe hukujiandaa. Siku ya mtihani unatafuna kalamu tu, na mkaguzi anakuona wala hakwambii kitu unavyokwanga. Anayejua ndo atakayejibu maswali, asiyejua ataondoka na 0 au 5, ndo alichokitayarisha. Kwa hiyo na maisha ya dunia ndo yako hivyo hivyo. Wewe hapa ni mtahiniwa, muda wako huu ndo rasilimali yako, ukiuchezea huutumii vizuri, hufanyi mema na unafanya makosa, hii itakuja kukugharimu mwenyewe, humfanyii mtu. We ni mtahiniwa, ujue kutumia muda wako vizuri na ufanye yale ambayo yatakuwa yanatija baadaye. Ukidharau unajidharau mwenyewe, umdharau mtu. Allah hatumii nguvu zake unapokwenda kufanya maasi akakuzuia kwa nguvu kwa sababu hili jambo halitaki. Anakuachia tu. Ndio maana akasema angetaka, lakini hakutaka, atakuachia tu.
We fanya utavyotaka, unavyotaka, anakuachia kwa sababu we ni mtahiniwa. Unakosea majawabu, lakini hapa kwa sababu we mtahiniwa huambiwi kwamba hapo unakosea, rudi, acha. Unaambiwa kwa kupitia huu mwongozo uliopo. Kama huutaki utaishi unavyotaka mwenyewe. Salama yako ni kufata hii bayinati walioletewa, waliopewa mitume. Kumtii mtume wakati alipokuwepo ni sawa sawa na kumtii wakati hayupo. Hayupo, lakini alichokuja nacho kipo. Wewe unatakiwa uwe na utiifu. Walakin ikhtalafu, lakini watu wamehtilafiana baada ya kuondoka mitume wao. Faminhum man amana wa minhum man kafara, wapo wanaoamini kati yao na wengine wanakufuru. Walau shaa Allahu maqtatalu, kama Allah angetaka wasingegombana, wasingepigana, wasingefungana. Walakin Allah yafalu ma yurid, lakini Allah hufanya anavyotaka. Kataka awape hiyo ndo sehemu ya mtihani wao, basi wacha wafanye. Inna yawmal fasli kana miqata, siku ya kuja kupewa ufafanuzi ipo, ina wakati wake maalum. Wote watakuja kupata kuvuna walichokipanda. Kwa leo inshallah tuishie hapo, tutakuja kuendelea na hii aya kutoa kidogo ufafanuzi zaidi, alafu tusonge kwenye aya nyingine biidhnillahi taala. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardah wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Imam kanambia ana maneno machache anataka kuzungumza na nyinyi. Tuwe na utulivu kidogo tumsikilize inshallah.